Naam, baada ya vuta ni kuvute baina ya Rais William Ruto na idara ya mahakama, sasa hii leo Rais William Ruto ameweza kuongoza serikali yake kuweza kufanya mkutano na idara ya mahakama, ambapo sasa idara ya mahakama ikiongozwa na yule ambaye ni Jaji Mkuu Martha Koome wameweza kufanya mkutano kwenye Ikulu ya Nairobi, ambapo Rais William Ruto ameweza kufanya kikao na viongozi hao na wameweza kujadili masuala mbalimbali ikiwemo suala la ufisadi katika idara ya mahakama. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo viongozi mbalimbali wamekuwa wakimsuta Rais William Ruto dhidi ya matamshi yake kwa idara ya mahakama. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto amekuwa kiongozi ambaye ameendelea kuweza kuishambulia idara ya mahakama, na ambapo sasa idara hiyo ikiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome imeweza kukubali kuweza kufanya mkutano na Rais William Ruto, ambapo pia Rais William Ruto aliweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kufanya mazungumzo na idara ya mahakama. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba hii leo viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria mkutano huo, akiwemo yule ambaye ni spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula na pia viongozi kutoka idara ya mahakama. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako. Je, unafikiria kwamba mkutano huo wa Rais William Ruto na idara ya mahakama ni ishara kwamba sasa huenda Rais William Ruto ameweza kuitega nyara idara ya mahakama, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo ni ukweli kwamba idara ya mahakama inafaa kuweza kufanya kazi kivyake, haifai kuweza kujihusisha na masuala ya serikali? Lakini hii leo ni kwamba Rais William Ruto ameweza kufanya mkutano na idara hiyo, ambapo Ruto alifichua wazi kwamba idara hiyo imejawa na swala la ufisadi, na ambapo anasema kwamba atawafagia baadhi ya viongozi ambao wanajihusisha na masuala ya ufisadi.